Rais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameendelea kutetea hatua ya kuzingira baadhi ya maeneo kisiasa katika muungano huo, huku akisema kwamba watafanya uchunguzi wa maoni baada ya mwezi mmoja wa kampeni ili kujua mgombea aliye na nguvu zaidi kisiasa. Odinga alikuwa akizungumza katika ziara yake ya Mlima Kenya ambapo alikutana na viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Nyeri. Waziri mkuu huyo wa zamani ameelezea mikakati ya muungano wa Azimio kutoa uongozi wa nchi baadaye mwaka huu, ikiwemo kubuniwa kwa kamati za Azimio mashinani. Amesema jukumu kuu la kamati hizo ni kuongoza shughuli za muungano huo mashinani kwa ushirikiano wa karibu na afisi kuu ya uendeshaji kampeni za Azimio mjini Nairobi. Odinga aliandamana na mawaziri Joe Mucheru wa mawasiliano na Mutahi Kagwe wa afya.
So what have you said? Areas where, for example, you have maybe NARC Kenya, you have Wiper candidate, you have ODM candidates, like we had here Kiambu team here yesterday. We've agreed that they will go for a campaign the first 1 month. After that, we'll do a poll and see which of the candidates is stronger than the others. Then we see the one who is weaker, we advise to step down so that we don't share the votes and then lose to our opponent.
Our own president, where it is Raila who said Kibaki tosha in those days. It is our own president who has now also told us, Raila tosha. Your Excellency, unatosha. Tunakuangalia ile historia umetupatia, and God is on our side.
We've been looking and seeing the information. We are on the right track. We are on the right path. We are following our leader. He's very clear on where we are going and what our future looks like. So I have no hesitation in supporting His Excellency Raila Odinga and the candidature